Welcome to Amaica Media, Amaica Entertainment, Amaica TV, same way Amaica Radio. We are coming straight away from the article side of Kakamega, me tell you. Tunatokea Kach. Yes, I Massive and Crew wenye wamekuwa wakifuatiliza hizi podcast, nasema big up, big up, big up. Wenye hamjakuwa mkiwatch, hii ndio first time, pia nasema karibu sana kwa hii set yetu ya Stories za Roots, episode ikiwa ni 84. Tuko 84, tunang'ang'ania kufika, so tukifika so tutakuwa na kitu ingine tunaweza ongelelea tena. Massive kenye leo, acha kwanza nianze na two highlights. Koti juzi wameorder ya kwamba manganya zitoe hizo graffiti, manganya ziache kuplay loud music, yani zirudi kwa sheria ya ile ya Michuki. Hapo ndio koti imefikisha wasee wa matatu. Na kumekuwa na arguments ya kwamba hiyo ni one way ya kusabotage works za mayouth. Unaona, ni one way ya kusabotage hiyo, kwa sababu the matatu industry inasemekana kuwa iko na workers kibao, yani inacheza a role big sana kwa transportation. So wengi wameanza kusema first they are killing creativity ya maartist and then they are killing job, sababu hiyo creativity kuchora gari moja by the way inaweza chukua kitu kama hata 200K, 500K, ama kuweka tu sticker inaweza chukua hata so ki 100K. Ujaenda saa kwa music, hiyo setting ya music unaweza pata gari moja imetumia mita kwa kuweka music. Ukienda pale Park Sound kuweka mziki, those who have grown Park Road Nairobi, pale Park Sound iko, ukikaa pale uone kagari kadogo tu kadogo tu personal kanekiwa hewa, I mean music, na kitu kama 300K. Hiyo ni kutoka kwa radio to speaker, ma Twitter, then na hii bass huko nyuma, wiring ndani to lights, yani gari inakuwa tu TV ikwangi rahisi. So NTSA walikuwa wamepeleka hiyo kesi kotini, na so imekuwa malumbano imekuwa pale kotini for some time, and the end of the day NTSA wamewin ya kwamba nganya zirudi back to normal, tuache kwa na nganya. Tumetoka far na nganya. Nganya zilianza zikiitwaga matatu, unaget, kutoka kwa matatu zika transcend to manyanga, from manyanga ndio tukakuja kwa nganya, unaona. Na pia part ni sisi mayouth wa nganya wenyewe tuna misbehave kwa hizo magari hadi gava inataka kuzifanya nini, kuzi strip down. Juu it's not only Kenya that imepimp magari, kuna country imepimp ni Mexico. Kidogo utani forgive kama ndakuwa kama Mexico. Kuna time, kama si Mexico, hizo one of the Asian countries, kuna time America ilidump hizi manini zao kwa after kulikuwa na war ama nini military kitu hivyo, so Amero ilikuja ikacha hizi nini zao zinaitwa nini, hizi majeep za war huko hivyo, so wasee walizitake wakazimodify na sasa inatumika kama public transportation. Ni noma. Enda Thailand. Thailand tukicheki basi venye nakaa, tuta take time hata si nganya zetu kufika hizo area, unaona. So pia sisi mayouth tumekuwa kwa hiyo kwa kuharibu show yetu, juu mnapata mayouth kama wa saba wamehang kwa mlango, hata wote ni madonda. Gari ikiwa fiti, nganya nafikwe na madonda wangapi? Wawili. Mmoja ni washukisha beba na huyu mwingine ndio kuchukua ngado huko ndani. Hiyo ni nganya iko fiti. Lakini gari ikishapitisha wawili, au ni mahooligan, au ni wale juzi umeona wanasukuma msee nje, anasukuma mama nje juu hana mbao, unacheki. Alafu pia part ingine inaweza kuwa ni a game within a game, a play within a play. Ruto can be playing a mind game whereby hii kitu ibaniwe, alafu yeye akuja convince mayouth aje, court ifai kuinterfere na mayouth, na mayouth waseme oye Ruto, Ruto, Ruto. Sijasema hivyo ndio vile amepanga, it's just a point yenye imeingia kwa brain yangu juu isha happen.
After Moi era kulikuwa na jamaa anaitwa King'ori hapo Nairobi. King'ori alikuwa anaingia, King'ori alikuwa mbigi wa inspector King'ori alikuwa mbigi wa traffic. King'ori alikuwa akiingia kwa matri, anatafuta waya pali imeenda anang'oa, anatafuta kila place, speaker zote zinang'olewa. Nairobi ikarudi chini sana, hata hizo vitu zikatolewa. Wakatoa King'ori Nairobi wakampeleka Mombasa. Hiyo time Mombasa pia ilikuwa imekamu na manganya. Hiyo time haziitwi manganya, zilikuwa zinaitwa nini? Manyanga, hazitwi nganya. Hiyo time zilikuwa zinaitwa manyanga. So wakapeleka King'ori Coast, na King'ori akasema ata make sure hizo manganya huko Coast zimetulia. Zilitulia vile alikuwa ameacha Nairobi. So vile alitoka Nairobi, mwenye Inspector General aliletwa Nairobi tena akashindwa kudhibiti the rise of nganya, alishindwa kabisa. Ama anaweza kuwa alikuwa amekula mrusho yake fiti, sasa akaacha mayut, wakarudi tena kwa manganya na ma loud music, ma pimp my ride zikakuwa common tena. Same time gava ikawa ban kotini era ya Kibaki sasa, ya kwamba hizo vitu zote zitoke na ma uniform. Hiyo time Michuki akitoka alikuwa machamadere na makonkodi wanavaa uniform, lakini by this time wakipelekwa kotini walikuwa shaacha hadi kuvaa uniform. Gari haina yellow line, seat belt hakuna, yani vitu zenye Michuki alikuwa ameimplement zote zilikuwa zimeisha, mpaka kupimp gari kwa hatutaki gari zipimpiwe na hatutaki ma loud music. So kwa pale kotini kwa manganya zinaenda kushindwa, ikabaki Kibaki akame in na Kibaki akaauthorize ya kwamba zi do job kutoka era ya Kibaki, zi do job na vijana wafanye kazi hivyo hivyo. So ikakuwa tena mayutu wamesema Kibaki tosha, Kibaki tena. Kwanza the matatu industry walisema Kibaki tena because alidu kitu fiti tena kwa acha waendelee. Sasa tena imefika ni era ya Ruto ambayo niko sure ni same game inachezwa. Wacha tuachie hapo tuone kama Ruto atabongea hiyo story, lakini for now as we are speaking, matatu wamekuwa ordered kurudilia ama kucheck on the rules of traffic. No loud music, no too much calligraphic, no hizo kupimp mataa nini nini, wavae nguo rasmi za wera, hivyo ndo vile wanadai. So wacha kwa hiyo segment wacha niachie hapo, tungoje NTSA watadu nini na makonkodi na makamagera wanaweza do nini na madera watadu nini, na pia those who love the nganya history, the matatu culture, let's see watadu nini ama watasema nini. Hiyo ndakuwa na kam nikupatie full podcast na ndakuwa nakuletea venye matri ama manganya zilianza. Kumbuka ni kitu imekuwa ikitransform. Leo nataka tubonge about xenophobic ambayo ina Gwanso saizi kule Southia. Southia, the real name of Southia ni Azana. Southia ni South Africa. So kwa kule Bongo, wabongo ndio waitanga Sauzi, tuenda Sauzi. Lakini the real name of Sauzi of South Africa is Azana. Azana ni one of the most aseme country Africa yenye inajulikana kama kwa wadosi, wase wako civilized. South Africa inajulikana kama kwa wase mahero kama Mandela. South Africa inajulikana kama Africa, by the way. Yani when you mention Africa, South Africa huwa inakuja kwa mind za wase first. Hata humu nchini Africa, Uganda, Malawi, Zambia, Botswana, Nigeria, they all go to South Africa for employment ama green pasture. Hiyo ni countries za hapa Afrika hivi. Lakini sasa kuna xenophobic. What is xenophobic? Xenophobic is a phobia. What is a phobia? Phobia is a fear, extremely fear, fear of anything, fear of a person, fear of even high heights. Kuna hiyo fear. Even fear of spider, fear of women, that's a phobia.
Unaona? So pale South Africa kuna hiyo phobia ya wenyeji, now the South Africans. Na hii xenophobic ni fear ya wageni kwa country yako ama kwa place yako. Unaona? So imerise pale South, imerise to extreme that South Africans wana chase wakipiga foreigners. Na hao foreigners wanapigwa si wazungu, si wa Germany, si wa Filipino ama hata si wa Amerika. Wao maforeigner ni wa kutoka tu bado nchi za Kiafrika. Yaani foreigners wa kutoka kizungu, Amerika, Ujerumani, Philadelphia, au wanaingishwa wako fiti South Africa. Lakini sasa kuna hao Waafrika kutoka Tanzania hawa, ngori ngori, unapigwa vibaya kwa street, unapigwa mob na kupiga kama ni mwizi, na unaambiwa mzee, enda kwenyu ama utakuwa tunakupiga hivi. Sema mbaya. It's happening. Unaona vile wasee huteswa Qatar, vile wasee huteswa Oman, vile wasee huteswa Dubs, vile wasee huteswa England. It's happening in South Africa. Unaona? South Africa saizi, kama we ni foreigner, uwe black kwanza ni ngori. Unaona? Uwe black kwanza kutoka Zambia, Zimbabwe, Malawi, Botswana. Unajua kutoka Botswana, Malawi ni easy kuingia South here. Very easy. Now, why is it this thing going on in South Africa? The message yenye inakuja kwa media ni kwamba wale the natives of South Africa wanachukia wageni wa Kiafrika. Hiyo ndio ile message inakuja kwa nini? Kwa TV. But no, that's not the real picture or the real story. Hawa maforeigner wengi wenye wamecause hii trouble, si kila tu foreigner black mwenye ako huko. Maforeigner wengi wenye wamecause hii trouble ni wale wanafanyia wazungu kazi. Kumbuka South Africa is a 50-50 country. Yaani baada ya ukoloni Mandela hakutimua wale wazungu. Mandela alisema kwamba wabaki tu. Unapata kitu ambao ni ngori sana. Sasa wale wazungu wa kutoka Britain pale wananyima Waafrika wakazi ama wananchi wa Afrika Kusini opportunity za kazi kama za maid, kazi kama za kuandika kwa duka, kazi kama magardener, hizo kazi ndogo ndogo yenye inahitaji mtu kutoka, haihitaji hata professional, na wana end up kuitia watu kazi kutoka hizi nchi of their country. They go out of the country, now the white folks, they go out of the country to pitch or to import workers to do some domestic works kama cleaning, washing, like cooking, maintaining shops. Those are just local works. They don't need profession to come from outside countries. You see? And it makes the South Africans majority wenye wanadepend kwa hizi vibarua kukosa wera. So since huyu mzungu ako na birthright ya South Africa, ni ngumu sana huyu black Mwafrika kumdhulumu, sababu kwanza yeye passport yake inasema yeye ni South Africa, amezaliwa Cape Town, Pretoria, amezaliwa Johannesburg, ako na birthright ya pale. Yeye ni citizen by birth, which makes him or her upper hand ya kutodhulumiwa na any black wa South Africa, hata kama anamchukia. Lakini sasa wewe Mkenya mwenye umeenda huko kwa hustle, umeenda kufanya umbochu huko, nyinyi ndio mnakipata sasa, nyinyi ndio mnaumia. Umeenda kufanya kazi ya kutrim flowers, we ni gardener, nyinyi ndio mnakipata.
So far hakuna Mkenya amekuja kwa media kuwa amedhulumiwa. So far I'm waiting to see what the Kenyan will do. Will they only riot on the comment section they normally they do? Will they go? Will they? Kuna mwingine nilisikia akisema kwa mtandao kwamba if and only if they will touch a Kenyan, then we don't need to go to South Africa first. They will start with South Africa embassy in Kenya. Yani kwanza huyo ndiye aishie. Unaona? So hii story imekuwepo 2018 ilikuwa, 2015 ilikuwa, when tena 2022 to 2023 imekuwa, ndio ina reoccur. Na nimekuambia main ni hao ma blacks wanataka hao ma blacks wa kucome kutoka hizi nchi za karibu karibu wajitoe. Na wakati tunapoangalia tu South Africa pekee, alafu tunaanza kwa point vidole tukakidunga macho, tunasahau England last year, early last year, tukitoka the other year tukiingia last year 2025, there were similar things in England. First walikuwa wana attack any foreigner, kwanza black, au walikuwa wana attack black, unaona juma blacks ndo wamejaa huko hivyo, walikuwa wana attack foreigner yote kwa street, wanambeat vibaya, wana raid keja yake, wanambeat vibaya, mpaka kulikuwa na tense ya hao ma blacks na hao ma white. Yani ukienda kudozi inabaki Waafrika wajikusanye kwa nyumba moja, wajieke security. We only see South Africa. And remember, kwanza England ni wazungu wanapiga Waafrika na wanapiga Waafrika juu wataki foreigners kwa land yao. Nakumbuka England mayouth hahitaji kudo works, kwanza ni walezi hadi gava ina have kuita wasee kutoka nje kudo the works. Hao wanapewanga kila kitu wanataka, they are given everything they want, they don't do work. Sa gava ina have kupoach wasee kutoka Kenya, Uganda kudo works huko, kwenda military huko hivyo. Wenyewe wamekaa starehe. So wakati wanapogutuka kwamba their country England imeanza kuwa na percentage bigi ya blacks is when they started rioting. South Africa in their case ni wanalia job opportunity hakuna. Those white folks in South Africa wana import workers. Si sasa ni government ya South Africa ni import workers, ni those whites are importing workers from nearby country to intimidate the South Africans. A very strong thing, a sin thing. Hizi job ndogo ndogo wangekuwa wanapea maneighbor. Before we pointing South Africa, let's go to Tanzania. Ule mama alisemaje? Kazi ndogo ndogo zisikuwe za ma foreigners. Wakenya mkashtuka sababu nyinyi ndio mmejaza huko kwa saloon, nyinyi ndio mko huko na vinyozi. Kama ya South Africa kuna jamaa alikuwa anauliza, "What do you do here?" Alafu the man say, kwanza aliuliza, "Where do you come from?" Akasema, "From Zambia." Okay. Akauliza, "And what do you do here?" The man akasema, "I do nails." Oh shit. Utoke Zambia uende do nails South Africa, ukae kwa street, hizo ni vitu za local wadu. Utoke Kenya uende do nails South Africa, hizi vitu nyoso napaka kwa street. Hata msee vile alikuwa anakaa tu sinyanga siwere. Yaani si ati mpaka anajaribu kusema kwamba hakukam kudo nails, alikuwa ni kama ameitiwa job then ika backfire na akaamua kuanza kupaint paint madem makucha. Akaambiwa, "Mazee, tumekupatia 2 days uko umejitoa, na usipojitoa tutaku ambush." Mpaka anamuuliza, "Una stay?" The man anasema, na truly speaking huwa wana ambush msee, wakikupatia onyo uende, alafu tena wakukupate unapigwa ni kama umeiba ama umerape mtoi, unapigwa vita mbaya sana. Before pointing South Africa, let's come back home. Haijamaliza siku 2, Meru duka ya Muoria ilirobiwa huko Garissa, wale nini mahoria wanasema hawataki kuona guruna, wanataka guruna na manini guruna, guruna ni watu wa nywele ngumu, watu wa nywele ngumu. Wale wa jamaa wamekataa na wataki gari iende huko, yani wale wanataka wale wase watoke.
Wanasema kama wewe si Mworia utoke. Unaget? Noma sana. Na Eastleigh tena kamenuka. Mayouth wanasema Woria wamekuwa kidamage heritage ya Kenya. First wali step kwa flag, second sijui akaanza kushikashika wa mother town kwa street. Sasa kuna youth pia alikuwa anatoa kivoice pop akisema iwe last warning, na kama wataki wase Garissa, then hata hao watu hizo mamall wako nazo. Woria wangapi wako Kakamega? Go to Mumias, imejaa maworia nding. Yaani maworia saa hii ni kama Wakikuyu kitambo. Nakumbuka the time Wasapere walikuwa wanapatikana everywhere, saa hii ni Moria. Enda Coast, maworia. Kuja hapa Mumias, Bungoma. Na hao ndio wako na maduka za manguo, hao ndio wako na duka za foods. Na they are at best price. Yaani ukienda kwa Muria kubuy kibiriti na 10 bob, Muria anakupatia vibiriti ngapi? Mbili. Na ukikuja kwa hiyo kibiriti ya duka Onyango ama hata Ambani, Ambani anakupatia 10 bob vibiriti ngapi? Mbili. So where will you prefer to go? Utaenda kwa Muria. Sisi duka mingi za Woria huko zimeshika. Enda Mumias, duka za Wasapere zinadunda, duka hata Mluya sidhani kama kuna duka Mumias niko too strong, sidhani kama kuna Mjaluo mwenye ana stand hapo hivyo, lakini huyu Msomo amekaa kama ame take over na anaenda na season. Time fulani ukienda kwa hiyo duka unapata ni manguo tu, na ni wale wale wako hapo tena, manguo zikienda kuisha fasho ana change sasa ni food. So saizi wanashika wasee sana. Kwangu mi is a good thing kutoka kwenyu uko mbali na kuja kujiestablish pia ni fiti, ni fiti. Lakini sasa watu wa kwenyu wakiwa wanachomeana kama vile South Africa ina deal nao neighbors wake, pia sisi taanza kuchase South Africans. Pia hizi kaunti za humu nchini zitaanza kuchase wa Somali. Umeona, ngori imekuanga tu Mjaluo na Mkikuyu, lakini sasa ngori ina escalate, ndio wa Somali mmeingia ndani. Na waso, haya, kuna ni sijui ni former MCA ama SP aspirant mama fulani, ye kwanza alikuwa anasema mtu yote si Msomali kwanza amadwe atolewe huko Garissa. Hii ni Kenya tunabonga. So xenophobia tusiangalie South Africa peke yake. Xenophobia nimekuambia, phobia kwanza ni extremely fear. Uoga kwa Kiswahili. Phobia ni uoga. Alafu sasa xenophobia ni ya wageni, uoga dhidi ya wageni. Yaani ukiona tu mgeni hivi unaogopa. Kuna ule kama homophobia. Mtu homophobia anachukia homo totally. Yaani akiona homo hata anaweza mdunga kisu. Homophobia. Ndio watu wasikia wako na homophobic lyrics. So xenophobia si kitu ati ina happen South Africa, ina happen pia Kenya. Ni vile Kenya bado tuko chini, hatuwezi jicompare na South ya. Hizi ma internet ndio zutuweka level moja, lakini South Africa ako mbele yetu, ako mbele yetu kwa tech. Unaget? Uweze, yani kwa kila kitu South Africa anakuanga mbele. Ndio kwa sababu hata sisi tunatoka huku kwenda kutafuta kazi South Africa. Ni ngumu upate South Africa amekuja Kenya job. Ati TZ South Africa amekuja TZ. Hatunasikianga Makmuga alienda kutafuta raha wapi? South Africa. Yaani Makmuga baada ya kutengeneza do TZ, mali angeenda kuzispendia ni wapi? South Africa. Yaani South Africa is a semi London. Ni semi London juu wako na wazungu half of their population. Is a 50-50 country whereby whites wako tu 50, unlike countries like Kenya, Uganda, Tanzania and others wenye walido away, yani walami waliishi hata kama property zao zilibaki, lakini percentage big ya walami baada ya kupata freedom walijitoa. Unaget? Sasa ikabaki ni sisi ma blacks ndio wengi. But South Africa percentage mingi ya walami hawakuishia, walibaki. Na since wabaki, wa bado wako na hiyo war na ma South Africans. Sasa South Africans, they are fighting a cold war by beating wafanyakazi wao wazungu. Is a mind game thing. Ukionanga tu ati South Africa pendi blacks, is a mind game thing.
Ni kutesa mfanyakazi wa huyo mzungu ili mzungu abaki desperate tena ahire huyu mzulu kwa nyumba yake. Na the moment wataanza kuleta tena wazulu kwa nyumba zao, wataenda kulose, sababu mzulu akitoka anatoka na information, anaenda anapatiana pale kwa village yao ati ule mlami wanapanga hii. Hiyo ndio ilikill mlami. Au ma home guard wengi walikuwa wanatoka na information, wanakuja wanapatia hata Maumau. Wanatoka na information wanapatia Majimaji rebellion. Unaona? So the whites in South Africa are afraid of that, and that is a fact. By employing the natives, they're endangering themselves there because 100% they know they are not the natives there. They came in by force, acquired land by force, remained there by force, because they forced Mandela to do what he did, going back in the room with them, telling them, making them citizen of South Africa after gaining independence. You see? But now Kenya, we are all blacks. Sisi ni weusi tu sisi wote. Lakini ndio unasikia Meru kalinuka. Na pia wanadai watastopisha gari za Garissa kuenda ama kutoka Nairobi. Ndivyo ndo vile naanza. Haianzi tena na story mingi, tusiangalie vizungu mingi tuone xenophobic. Hii inakaa ngori ya wazungu. Kenye tu South Africa wanadu, kenye South Africans wanadu ni kutesa mfanyakazi wa huyo mzungu so that kesho asifungue job. Na watu wanaumia sana sana kule South ni Wasomali, wa Nigeria, Zambia, Botswana. Hizo countries zinakapitia sana huko hivyo. Yaani hao washajulikana kwamba wanawake hao wasi. Unanipata? So Kenya pia sisi tunaenda tu that way. We are clapping for ourselves, we are making for ourselves the way to go that direction. Yeah man, we are going that direction. Na itafika mahali mimi sitaki kuona Msomali huku na Msomali hataki kuniona kwao. Na vile mimi ni traveler, napenda kutravel kwanza within the borders of Kenya. Mimi hata sifikiriangi kutoka Tanzania, Uganda. Yaani naendaga huko tu by force kikazi, lakini kutembea mupenda nitembee within my borders. So tukianza hii ngori ya within our borders, sifai kwenda Garissa, sifai, oh man. Let's just respect our national heritage, undugu, amani na upendo. Those are our heritage. Motto, peace, love and unity. Iko wapi? And me always tell Kenyans, already the border shows in our country Kenya, we have Somalia as a tribe. No, no, we have Somalia as a tribe. Despite that, the Somali normally say, hiyo place yote ya Northeastern ni yao. Ni Eastern, Northeastern ni yao, ilikuwa ni Somaliland. Same way vile Museveni husema Uganda inafika wapi Naivasha. Hizo zilikuwa ni territory za mkoloni venye alikuwa na rule, venye mkoloni alikuwa na rule. Si ati hiyo ni territory ya map zetu. Unaona? Hata inafaa tukue ni hatuna hizi ma territory na ma map, inafaa tu Africa ikuwe one land. Mimi nikitaka kwenda South Africa iko tu sawa as long as najua naenda kudu nini. Nikipata kashamba huko naweza buy na nikastay na nikakuwa bado mimi tu ni native. Tukitoa hizi maboundary sote sisi ni native. Hata Kenya tu bado ukikuja utoe hizi tu boundary tuko ndani, sijui northeastern, sijui western, coastal region, Nyanza. Tukitoa hizo majina kwa akili zetu, hatuna hizo mipaka, tubaki niko kimpaka kibigi, we shall all be Kenyans without apology. Yeah? So ni fiti sana to respect mse. Kama mse amekam kupiga hustle area na anapiga hustle genuine, tumrespect. Kwanza xenophobia Kenya ni ya ujinga sana juu tuna fight mse tu for nonsense. Afadhali ya South Africa, nimekwambia umuhimu yake, Ni kutesa wafanyakazi wa mlami ili hao Afrika wapate chances za hizi. Na hata ulisikia wakati Kenya ilianza kuzozana na TZ, ule Amina akasema nini? Wao watu wanafanya kazi ndogo ndogo na ni wa foreigner waishie, sababu alikuwa asha notice ya kwamba ama watu najua kwamba Tanzania iko invaded na Wakenya hivi. Unapata? So anytime tukianza war, sisi hapa Kenya tutafukuza Wachaga ambao wamejaa Gikomba na hao viwete wamejaa kwa street, na kule pia wenzetu watafukuzwa ambao wako na makazi tu genuine, si viwete hao. Yani kule huwa wana make do mzuri wakipost huku home. So to think vizuri sana pale tunaelekea as a country first. Are we heading the South African way of whereby it will be a bit different? In this case, we are just fighting ourselves as Kenyans. Or will we change along the way and embody our motto of peace, love and unity? Let me know from the comments. From Amaica Media, I goes by the name of One Roots Money Samba Holo Original. A big up cameraman Fortune, big up Chris pale kwenye direction, alafu not forgetting our manager HR, alafu na wale big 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 bosi wetu, yani wale ambao huwa wanatufund kudu hizi vitu tunadu. Kumbuka Amaica, kazi yetu hapa ni kutransform life na kuinspire voices through storytelling kama hizi. Be my guest tomorrow, tutakuwa tunachambua kitu ingine tofauti. Shukran.